Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18 alipewa taarifa kwamba mama yake hali ni mbaya kule ndani. Ndipo kijana huyo akakimbia moja kwa moja mpaka ndani na kumkuta mama yake kweli hata haoni tena, yaani ameshatangulia mbele za haki. Kijana huyo alipagawa, alichanganyikiwa sana, kwani mama yake ndo alikuwa nguzo pekee, alikuwa anampenda kwa dhati. Ndipo alianza kumuita mama, mama, amka mama, mama usijifiche, amka, mtoto wako nimerudi. Kiukweli mtoto alipagawa sana, na mama ndo hivyo ameshatangulia mbele za haki. Mtoto alilia kwani hakuamini kile ambacho kilitokea, na ndipo aliendelea kumsisitiza mama yake aende aamke arudi tena katika ulimwengu. Ila mama kwa kuwa ndo siku zimeshaisha, basi hakuweza kuamka tena. Na kushauri wewe wenye wazazi wako ambao wapo hai sasa, wafanyie ihsani, wafanyie wema, kwani wazazi wako ndo nguzo ya mafanikio yako katika hii dunia na kesho ahera. Wafanyie wema wazazi wako ili upate mafanikio makubwa na upate baraka katika hii dunia na kesho ahera, kwani hata huyo mtoto hakuamini, ndipo alitoka nje na kuanza kulia, na mmoja kati ya wanafamilia pale akaenda kumtuliza. Msomaji wa makala hii ni mimi Sanka the Promoter. Mungu awabariki na awaongoze katika kuwatendea wema wazazi wenu, haijalishi wana hali gani, haijalishi wapo mbali gani, watendee wema, wafanyie ihsani wazazi wenu ili nanyi mpate kufanikiwa. Asanteni sana.